Classic 105, your station for good times and great hits. A very good morning to you. How are you doing? I'm Larry Asego with Mwalimu King'ang'i. Mwalimu, let me share something I experienced yesterday.
Yes. Please.
So yesterday, my dad sent me a text message.
Yeah. Yeah. The one and only Mr. Dr. Asego.
If you ever met my dad, then you definitely know there's some things that he's the typical traditional African man.
Yeah. Yeah.
There are things he doesn't do.
Yeah.
Things about going to the kitchen.
Mm.
Yeah.
Yeah.
But you see, he grew up in a different generation.
Wanaitwa straightforward men.
Straightforward.
Mm.
He'll just tell you clean.
Yeah.
What are you doing in the kitchen if you're a guy?
Yeah.
Toka hapo.
Mm.
That's how he grew up. That's how he was brought up.
Yes.
So yesterday he sent me a text message that took me aback.
Yeah. Yeah.
I've never used that expression ever since I left secondary school.
Aback.
I was taken aback.
Eh.
You know, after finding out how the family is, the shocking part was he said, "I love you, my son."
Yeah. Yeah. Shock.
You know, I had to call my other brothers to find out kama pia wametumiwa SMS kama hiyo.
Eh.
So I was calling them at, well, Lavin, umesendiwa text na fadhi.
Eh.
Anasema, hey, hata mimi nimepata.
Eh.
I'm asking him, what is yours saying? At, no, you tell me yours first.
Eh. Eh.
Because none of us could believe that he had sent that text.
Eh. Eh.
In his entire life, those are three words I've never heard.
Yes. Yeah.
I love you.
I love you, my son.
Never, never heard those words.
Eh, yes.
And you know, I'm like, so I asked my pals, I asked them, where, by the way, something happened.
Yeah. Is he okay?
Have you ever, is he okay?
Yeah.
Uko Ushago. You know, you call his friends in Ushago.
Eh,
Yuko sawa? Is everything okay? Does he need anything?
yeah.
No, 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 he doesn't need it. It's fine, blah, blah.
Yeah.
I'm like, that was a first.
Yeah.
So I called Mother. Of course, you know, you have to, gossip.
Mm. Eh.
Father ameniambia, I love you, my son.
Eh. Hey.
Has your father ever told you? Your mother might be able to say, has your father ever told you, I love you? Or have you ever told your father, Dad, I love you? Three simple words. Have they ever come out of your mouth ever? Hello, Classic.
Yeah, I think some words hazikuwa hiyo time.
That's a nice one. Goja, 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 goja.
Kikange.
Umesema I love you. Those words were not there.
They are not there.
Ndio zimekuja.
Maybe yeah, hizi words zimeanza kama tu 95 hapo, tukaanza kuziembrace kufikia 202 ndio zikashika moto.
Eh, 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 eh,
Hi.
Hey, those days King'ang'i bwana, eti dad akwambia I love you.
eh,
Mwanzo ukipita karibu na yeye ni kofi.
eh, bure.
Wewe unaona love itatoka hapo.
Eh, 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 eh,
Oh my goodness.
Wacha tu.
eh.
Sawa.
I like it. I like it. Eh.
Na sio.
Hello, Classic.
Hello, Lali.
Hi.
Morning.
Morning.
Huyo jamaa amenifurahisha.
Hey.
Hata hiyo nini ameongea ukweli.
Wewe ushaambia baba yako I love you?
Unamwambia unamwambilia ukiwa wapi na ulikuwa unamuona pahali unapotea. Akikohoa unadhani amekuita. Kienda hapo anakuchapa, kumbe ni makosa, unajua ulikuwa umekosea.
The most music variety.
Akikohoa unajipeleka.
Eh.
Anakutandika, unamwambilia ukiwa wapi? Ukimwona pale unapitia hii.
So hajawahi kuambia I love you and you've never told him.
Hiyo mjamaa venye amesema, hiyo maneno imekuja na watu wa WhatsApp na Facebook.
Hello, Classic.
Good morning, Larry.
Morning.
Hey, hiyo topic wewe unaleta, unajua wewe unacheza bwana.
Eh? Kwa nini?
Kama mimi baba yangu alikuanga wale wazee wale machifu wa zamani, ilikuwa hatia hata ukisema umeota, alikuwa nakwambia asanti.
Yes. Eh.
Uote kuota tu, hiyo ni hatia.
Mm. Mm.
Wale wazee achana na wao, ati nasema aseme I love you, I love you, hiyo ilikuwako kweli?
Uh-huh.
Haikuwa.
Ai, itoke wapi? Siku moja nilimwambia mimi niko mgonjwa, akanipiga akasema hiyo ni kujifanya.
Eh?
Akaniambia hiyo ni kujifanya, na nijue yeye si daktari.
Eh.
Eh?
Eh.
Eh? Ati unaniambia wewe ni mgonjwa, mimi ni daktari?
Eh. Eh.
Unaona kama nimevaa kabuti ya white.
Eh.
Okay.
Eh?
Eh.
Ilikuwa ukimuona tu akipita
Eh.
Eh.
Mm.
Unaanza kujiuliza umefanya makosa gani, ujue vile utamjibu. Sasa hiyo wewe unasema hiyo ya I love you hiyo, sasa hiyo ni neno mpya sana, ni jina laptop fruit. Anyway, hiyo topic hiyo ni kali hiyo.
My dad could bite his tongue saying it. He only said it once when I graduated from law school and never again.
Mm.
I think wanachanganga tu maisha yao yote for that one moment. One moment.
Yeah.
You take it and go. That's it.
Mm.
Hatutairudia. Somebody else says that my dad always says it. Mpaka it's becoming weird. We, furahia. If you're saying it often, furahia. I once told my dad that I love him. He looked at me for long and then told me, umeshaoga. What? But that's a typical nini ya parents. Wanakuuliza umeshaoga. Hello Classic. Hello Classic.
Hello.
Hi.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Sasa wacha nikuelimishe kidogo kuhusu baba zetu.
Hey.
Unajua baba zetu sisi wakati tulikuwa tunalelewa, baba alikuwa si mtu wa kupendwa.
Mm. Mm.
Baba ni mtu wa kuogopwa. Akikuita, you knew, ulikuwa unajua kulingana na vile amekuita, ulikuwa unajua kama unaenda kutandikwa ama unaenda kutumwa.
Mm.
Unaona? Kuna vile kama mimi baba yangu akisema John, kuja hapa, nilikuwa najua kuisha mimi.
Mm. Mm.
Sasa siwezi, akungetokea hiyo chance ya tuende kumwambia ati dadini nakupenda.
Mm.
Unampendea wapi?
Mm.
Hey.
Hiyo si kitu ilikuwa ina, hata you could not even have dreamt about it.
Eh.
Kwa sababu baba hata akifika nyumbani, hata kama yeye sio violent, tulikuwa tumejua kwamba disciplinarian kwa family ni baba. Hata mama yako alikuwa anakuambia wewe ndio umefanya hii, ngoja baba yako akuje.
Amefika. Hey.
Unaona?
Hello Classic.
Morning, Larry.
Morning.
My name is Sarah.
Yes, Sarah.
I'm calling from Eldoret.
How are you doing, baby?
I'm fine, thank you. Baridi tu na mvua.
Uh-huh.
Okay, I wanted to tell you that my dad, he keeps on telling me how much he loves me.
Yes. Mm.
Huwa ananiambia, my daughter Sarah, I love you, I love you.
So he actually tells you.
Sorry?
He tells you that he loves you.
He tells me. Huwa ananiambia tu, I love you, my daughter.
Yes.
Yeah, I'm the firstborn in a family of six.
Yes. Okay.
And he keeps on telling me, not I alone, even my brother and sisters.
Mm.
Yeah, so we are used to I love you, I love you.
Muna bahati sana.
Thank you.
Muna bahati sana.
From this moment,